Jambo wapendwa wa diaspora Digra Kivu. Mimi ni James Fika Adui na wasalimu na ninawaombea amani na baraka ya Yesu. Nilikuja kubainforme kama mwaima kazi tuko tunafanya muko misukosuko na nilipatwa na tatizo, naona mtu apende wake na watu wote, na kwa hii kazi tulifanya kwa kumfukuza huyu Mnyarwanda Olivier Gasita hapa Uvira, wenzetu wa viongozi wakachukia, wakasema kwa nini nilifanya hii kazi hii mgomo, na ni wale wa viongozi wangu ambao wananiongoza wa komandema yetu hapa ya Yati Lukumeta wenye waliachwa hapa. Na hivi mnaniona hapa ndugu, siniko bunduki zote nilikuwa nazo walikuja wakazibeba. Nikaona mimi sipendi mizozano, kupigana sisi wenyewe wazalendo kwa wazalendo, kuuana juu ya silaha. Masilaha zote walichukua wakabeba, nikawaacha wabebe. Bunduki za kabambi walibeba na za kidogo walibeba. Hivi mnaona hizi zenye zinabakia hapa na ndio zenye ziko, ila ninawaomba waheshimiwa wangu, mwendo mnanisaidia, muendelee kunisaidia jinsi ningaliki taendelea kutumika mpaka Mungu apende, na wakaaji wote, population yote ya Kongo ya Uvira Sud Kivu ipende. Nakuja mbele yenu kuwaomba tusaidiane kama gisi tunaendelea kusaidiana. Silaha zote zimebebwa na wenzetu wazalendo kwa chuki ambayo wako nayo, wako na chuki kubwa kwa hii makazi tuko tunafanya, na kama tuangalie mbali hii Uvira tukashituka inatombe kupitia wenzetu wazalendo, kwa sababu hawataki makazi tuko tunafanya, kwa sababu kuna wazalendo wamoja washaka kula rushwa. Ndio maana nakuja mbele yenu kuwaomba munisaidie pesa za kununua zingine masiraha masasi sina, kusudi tuangalie kazi itaendelea namna gani. Na kama mnaona hapa Uvira mwezi siku ngapi hakuna kazi yenyewe tuko nafanya kwa kumfukuza ule Mnyarwanda pale, ni kupitia hivi, kwa sababu nilijitolea kufanya hii kazi. Ningekuwa ningali na nguvu hata leo na kesho yake na kesho yake ningefanya kazi yote mpaka ule Mnyarwanda angetoka. Nikuambia kwamba ule Mnyarwanda gasi tangaliki hapa Uvira bado hajatoka, kwa sababu depuni nitoke barabara kupitia hii jaribu, na mpaka leo Uvira iko wazi, kila mtu anatembea gisi nataka. Na wenzetu wazalendo wako na silaha, wako na kila kitu. Ndio maana naja mbele yenu kwa heshima kubwa, mnisaidie pesa ninunue silaha tena niongezee, kwa sababu niko na watoto wengi hivyo wanabakia mikono wazi. Makaa hii mko mnaiona hapa, lakini nawaomba tusaidiane kwa hii kazi, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi weza. Mungu awasaidie, na hii message naituma kwenu kwa diaspora Digra Kivu. Asante.